Serikali ya Kenya imewataka raia wake kuondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kutokana na hali ya usalama kuzorota zaidi kwa sababu ya mapigano kati ya vikosi vya serikali na waasi wa M23. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Musalia Mudavadi, amesema kuwa nchi yake ina wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa ghasia, huku akiziagiza familia za Wakenya kuchukua tahadhari na kuzingatia ushauri wa serikali. Pia amesisitiza umuhimu wa kusitisha kwa mapigano mara moja kama ilivyokubaliwa katika mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jamhuri ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania. Akizungumzia mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya ofisi za ubalozi wa Kenya mjini Kinshasa, Mudavadi amesisitiza kuwa Kenya itaendelea kushiriki katika juhudi za kidemokrasia kutafuta suluhu ya kudumu kwa mgogoro huo. Wakati huo huo, hofu imeongezeka katika mji wa Uvira unaopakana na Burundi, huku wakazi wakiripoti kuwa waasi wa M23 wamesogelea eneo hilo. Waasi hao tayari wameteka miji ya Bukavu na Goma ambayo ni miongoni mwa maeneo yenye wakazi wengi mashariki mwa DRC. Katika juhudi za kukabiliana na waasi hao, DRC imeomba msaada wa kijeshi kutoka Chad. Hata hivyo, wiki iliyopita waziri wa mambo ya nje wa Chad aliambia shirika la habari Reuters kuwa taarifa hizo ni tetesi na hakuna makubaliano rasmi yaliyofikiwa kuhusu kupeleka wanajeshi wake DRC. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, idadi ya wakimbizi waliokimbilia Burundi kutokana na vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC Congo imefikia watu 30,000 huku hali ya kibinadamu ikizidi kuwa mbaya. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Stein TV_TZ. Msomaji wako ni mimi Ikram Hussein.